Beautiful people, my family. I shout out to all my French people, my English people, my Swahili people. Hey, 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 I can't believe we are already in 2021. Wow. Hey. I wish you guys happy, happy new year. All the best for you in 2021. Eh? I love you so much and I thank you so much for your support. Eh? Thank you so much. Eh? Sijui kama niongee lugha gani, kama niongee mkifaransa, kama mu English, kama mu Swahili, kama mu Kizulu, Kinigeria, vyote usijali, yoyote tu yenye utakamata ni yako ile, si vile marafiki zangu. Ya, nawashukuru tena siku ya leo kwa kukua tena mbele yangu. Na saa hii siku acha kwanza niangalie. Hii ndio show yangu ya kwanza mu 2021, eh? Bwana, naamini mtaipokea mzuri sana. Tuko wote. Bwana, acha nikwambie kama ye 2020 iliisha. Hivi saa hii tunaingia mwaka mpya. Acha tuoneshe tena vitu vipya, tuangalie nini yenye tutaleta tena mu 2021. 2020 ilikuwa mwaka mubaya sana. Mfaso gani? Juu hii corona iliua watu wa mingi sana. Ilibeba watu wa mingi, wengi wanabakia wa maskini na wamoja wamepoteza makazi. Ma instruction zilikuwa za mingi sana na mpaka sasa zinaendelea. Watu wamepoteza maisha, wamepoteza mabusiness zao, wengine wametoka kumakazi. Njo kusema ya kwamba ilikuwa mubaya. Na ku faso ingine, hii corona batu wengine balifurahia amo. Juu njo kuko batu benye beko banafanya ma business zina boom hii siku. Unakutana online business ina boom juu maduka zilishafungiwa, vitu vinabakia tu online. Unakutana batu banakuwa batajiri mwa hii corona na wengine beko banalia banduku. Njo vile marafiki zangu, basi ni kushukuru Mungu juu si wote tuko bazima, na wale ambao wamepoteza watu basi tunawapongeza sana sana. Na leo niko hapa nilitaka kukukumbusha we mwenye bado hauja subscribe kwenye YouTube channel yangu ni Zoom Talk Show, please wende usubscribe juu mambo yanakuja. Acha nikuambie kama 2020 iliisha na hivi sasa tuko mu 2021. Na tunakuwa karibu hata Fevrier, tunataingia mu Fevrier. Sasa nilitaka tujiulize kwanza, eske situation yenye tulikuwa nayo mu 2020 ilibadilika? Mi nikizani, lakini mi naona tu ni zero, olia zero kukaingia 1, si vile nikizani na weye uko naiona vile. Sasa tukamate kwanza tuangalie situation yenye tulikuwa mu 2021, 2020 plutôt. Mu 2021 eske ingaliki le même wala ingaliki vile vile wala bikwai? Njo vile marafiki zangu nilitaka tuzungumuze kidogo juu ya hii. Juu tulilaani sana 2020. Kila mtu akalaani akasema 2020 ikufe kwenye itakufia, iende kwenye itaendea. Watu wakachimba paka na mashimo, bakazika ile mashifre 2020 iende ikufe kwenye itakufia na corona yake, ikufe kwenye itakufia, inatuacha si watu wa maskini, iende kwenye itaendea, inaua watu. Tulilaani sana sana. Sasa nilitaka tuangalie changement gani yenye inaingia katika 2021. Nini yenye inakuya ya spesiale sana kushinda 2020? Nilitaka kufanya retrospective kidogo, turudishe kwanza mawazo nyuma, turudishe historia nyuma. Niko nasema hivi na mie 2020 ilituogopesha. Ilikuwa mwaka wa kukata na shoka. Tulisikia vya mingi, tuliona vya mingi, batu walisema huku na huku. Unataka nikukumbushe? Ilikuwa mamwezi wa 4 ama wa 5. Nikasikia maunabii. Sijui kama ilikuwa ni bapasteri kama banani. Oh, mwende mubibilia, mwanze fungula page moya moya, verse fulani, mutakutako nywele. Ile nywele muikamate, muitie mumai, mukabido kamai, mukunywe, mukukubile mpaka vile ile nywele ita banduku. Hamukusikia ile? Acha niwakumbushe ingine kidogo. Usiajije, tunashukuru sana bapastere, mulisema sana na wengine baliomba sana, tunawashukuru sana. Ya, tunaingia kwingine. Batu kuma réseaux sociaux balituua.
Ya, nikukumbushe kulikuwa maunabii yenye ilikuya mwa ile ile makonfinema yenye tulikuwa amo. Unasikia watu mahali pote wanasema seme giza inataka ingia, itakuwa saa fulani, aseme mwe Etats-Unis itakuwa saa hii, Europe itakuwa saa hii, Canada itakuwa hivi. Masimu zilipigwa na kuulizana, bwana huko kwenu mwe giza yaingia, bwana huko kwenu biko aye, mbona tungaliki tunangoya giza, giza yenyewe haionekani. Vanduku. Acha nikukumbushe tena. Hey, bapastori balisirika. Bakasema ya kwamba hivi tunachoka shie, tunachoka, tunaenda tunasema ya kwamba tunataka chimamisha corona. We corona we usituzoee. Unataka tuchezea mubaya. Unaona kabisa sie kama vile watumishi ya Mungu unaweza tuzoea paka hapa. Tunashimamisha corona hivi mimi nawaambia kama mwezi wa 4 njoo una vile tulisikia asea ba pastere walisema mwezi wa 4 corona stop. Maana yake hakutaonekana. Hivi tunasema Bwana anasema. Jinsi tulishazoea huyu Bwana. Bwana anasema. Corona itastope na itastope. Eske mi sitasema vile, lakini tunashukuru sana ba pasteur mwe bote muliomba, bakupanda kumilima balipanda. Yesu, hata president wa Tanzania Magufuli naye alipanda kumilima akaomba. Tunamshukuru sana. Lakini acha nikukumbushe kidogo, kulikuwa pasteur mtumishi wa Mungu mwenye alitoka kama wapi Etats-Unis, alizunguruka na kusema ya kwamba inakuwa mwisho wa dunia. Mwanze kutengeneza, watu wa Mungu mutengeneze juu hatutaingia mu 2021. Hivi saa hii Bwana anasema ya kwamba nani corona njoo mwisho hii. Na dunia inaishia hapa. Sasa acha niwaulize rafiki yangu, dunia iliisha? Tujiulize kwanza, dunia iliisha? Na ndio maana nilitaka kukuambia turudishe kwanza mawazo nyuma, tuangalie vitu vyenye vilipita na sasa vinaendelea kuwa. Ya, tunashukuru sana kwa maombi yote yenye watu wameomba. Tumeona wapastori, watumishi wa Mungu wote dunia mzima wamejitoa na maombi. Lakini 2020 ilikuwa njo baba lao. Ni mwanaume kabisa mwenye anatuliza watu. Hey. Sasa kitu kenye nimejifunza mimi juu ya hii maskandale yote, hii mapanike yote yenye imetokea, hii ma lockdown yote, kufungiwa mumanyumba, acha nikuambie kama watu wameokoka, watu wamebadilika, watu wanatoka mwa ile tabia ya zamani, watu wanaanza kumrudilia Mungu. Kuna wengine waliombana mamsamaha. Nimeshuhudia hii mimi yenye nakwambia, nimeshuhudia. Upendo unaanza kurudia mua moja wa moja. Acha nikwambie kama mafamie zimetulia. Mwa ile lockdown batu walitulia mu manyumba. Unakutana infidelite inatoka. Hapa bakusema sema ku voyager voyager. Leo huko hapa, kesho Alemania, kesho Etats-Unis, kesho huko Afrique du Sud, kesho huko Makenya, mawapi. Voyager tena hapa nikuone. Ni baba lao inafungisha watu kinywa te 2020. Hey. Ile ndio wanaitaka kiboko lao. Acha nikwambie kama mafamie zinarudia pamoja. Wanaume walibakia fasi moya, wanamke walitulizana mu manyumba yao, watu wamejenga tena famie kwa upendo. Hakuna vile vya kutoka toka, sema unalamuka tu asubuhi we ule unaenda mkazi, unaenda wapi, unarudia usiku. Hakuna kuonana na watoto, hakuna kuonana na mke wako ama mume wako. Batoto unakutana bote ni kuma masomo tu. Hivi saa hii Kila kitu kinakuwa online, masomo online, kuko makazi zingine zote zinakuwa tu ni ma online. Hey, 2020 nakuitika kabisa. Kude chapeau. Mwenye unaacha mafamie zinashuka. Hey, upendo inaendelea kurudia tena mubatu. Acha niwaambie banduku, tuendelee vile, tuendelee, isikuwe tu juu ya corona njo ilileta batu bakuombana mamsamaha, oh tusameane, tuendelee vile, tuendelee banduku. Lakini banduku, hii 2021 Tungaliki masikio kimya, hatuyasikia maunabii, lakini hatuyasema kama tutaki maunabii, tungali tunaisubiri juu situation ingali inaendelea. Surtout hapa kwetu tungaliki mu lockdown, hatujui kama tutabitoka kama siku gani, hatujui. Tuko tu hapa kama vile wafungwa, lakini hatujui kule kwenu kama biko ae. Sijui kama mwe muko bien, kama mwe balisha bafungulia. Mais si hapa situation inaendelea kuwa plus pire. Hivi nakwambia hapa Toronto wanasema mahopitali na yala, hakuna tena kwa kupeleka watu. Banaanza kutafuta mahopitali yenye iko mu maprovince zingine. Banduku, mtuambie hii situation tutaibeba wapi? Nawashukuru sana wapendwa wangu kwa kunisikiliza na kunifuata. Niko partout sur les réseaux sociaux. Ni follow ku Instagram ni Zoom Talk Show. Page yangu ni Madeleine Kwema. Bwana, mambo iko mengi. Gisi niliwaambia mwisho yenyewe iliisha kwamba niko na chamuka, niko na chamuka, niko na chamuka 2021 na nitaendelea kuwachamusha. Hey. Tutaonana tena mwisho yenyewe itakuya, si vile? Nawapenda sana. Thank you so much and I love you all. Bye.